Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Wote tunafahamu klabu ya Yanga imefuzu hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika mara baada ya kumaliza kinara wa kundi lao akiongoza akiwa na alama 13 sawa na US Monastir ya Tunisia, lakini Yanga anaongoza kwa kufunga magoli mengi zaidi kuliko US Monastir. Yanga atakutana kati ya USM Alger ya Algeria, Pyramid ya Misri au Rivers United ya Nigeria katika hatua ya robo fainali. Huyu hapa ni afisa habari wa Yanga ALLY Kamwe, anadhani anastahili kupangiwa na timu gani au wanatamani wakutane na timu gani, kwa sababu timu zote zilishawahi kumfunga Yanga na kumtoa katika mashindano ya CAF.
Ushindi umetoka Lubumbashi, hapa ushindi umekataa.
Aha. Bwana, kwanza Lubumbashi.
Tajiri unamwambiaje tajiri kurudi nyumbani, ukirudi ofisini?
Nani boss? Boss anafahamu kabisa kwamba hii ndio ilikuwa mechi yetu ya mwisho kabisa ya mashindano, mechi ngumu. Zinazofuatia ni mechi za kuanguka. Lakini niwaambie, mmenigusia habari za Lubumbashi sasa. Hivi mmeripoti inavyotakiwa iripotiwe kweli nyie? Mmewaambia Watanzania kwamba Yanga ndo timu pekee Tanzania, ndo timu pekee toka nchi hii imetengenezwa. Yanga ndo timu pekee imeshinda pale uwanja wa Stade TP Mazembe. Dakika 90 tumeshinda pale. Mara ya mwisho kuna timu ya Tanzania ilienda pale ikachukua chuma 4 na man of the match akawa goalkeeper. Ukisoma Cuba kwa mheshimiwa Polepole alikokwenda, ukisoma Cuba ile mechi ilikuwa na goli 9-10. Goalkeeper akasaidia akawa man of the match. Lakini Yanga wamekwenda pale bila Profesa Nabi, bila Stephane Aziz Ki, bila watu wengi, Morrison hayupo, Aucho hayupo, Juma Shabani hakucheza, Diarra hakucheza. Tumecheza na wachezaji wetu wengi wa akiba, lakini mbungi imepigwa na tumeokota alama 3. Sasa hiyo ndio standard ambayo tunataka timu nyingine zijifunze tunapokwenda michuano ya kimataifa. Tukienda ugenini kama Mazembe, kushinda inawezekana. Sisi tumeonyesha mfano. Kwa hiyo tumeonyesha mfano kwenye robo finali. Asitokee mtu akasema mimi nashinda nyumbani tu. Pia ugenini kushinda inawezekana hata kwa timu kama Mazembe. Kwa hiyo tumeonyesha mfano na mimi timu nyingi zimejifunza kupitia mechi ile.
US Alger, lakini pia kuna Rivers pamoja na Pyramids, ndio ambao wapinzani wanakwenda kukutana kwenye hatua inayofuata.
Hao wote shekhe, wote hao watatu hao, wote watatu hao tuna deni nao, wote watatu. USM Alger alitutoa sisi kwenye mashindano ikatuuma. Sasa hizi pesa imekuja, Mayele yupo, Diarra yupo, rais mwenye akili yupo. Akija atakufa. Kuna huyu Pyramids alitunyanyasa hapa, tukampeleka Mwanza. Maana tulimkimbiza Dar es Salaam tukampeleka Mwanza, akatunyanyasa. Deni letu na tunaye. Alafu kuna huyu Rivers. Mwenyezi Mungu, kama hizi funga zangu zimepokelewa, atugea wa Rivers. Kama funga zangu mimi zimepokelewa, Mwenyezi Mungu atugea wa Rivers. Ipangwe ipangwe waje wale. Tutashinda Nigeria, tutashinda na kwa Mkapa. Timu kubwa inaanziaga wapi?
Ugenini.
Timu kubwa inaanzia wapi?
Ugenini.
Tutashinda Nigeria, tutashinda na kwa Mkapa. Wote watatu hao tuna madeni nao. Huyo Mwalgeria, huyo Misri na huyo Mnigeria. Wote tuna madeni nao. Hakuna hata mmoja ambaye tukikutana naye ni mpya kwetu. Kila mtu, wewe tutamalizana na wewe kwa Mkapa. Kila mtu, wewe tutakupiga kwako Nigeria. Kila mtu ana deni lake. Level ya Yanga ilipofikia sasa hivi ni level inaweza kashinda magharibi, ikashinda kaskazini, ikashinda kusini. Kokote Yanga anapoweza kashinda. Tumeshinda kaskazini, tumempiga kule wale Club Africain kwao, kapigwa Mazembe kwao, kati Afrika kati hiyo. Tumeenda magharibi, tumetoka sare kule. Wamechumua dakika 90 kule. Hiyo ndio level kubwa ya timu yetu. Kwa hiyo sisi sasa hivi draw ikipangwa, ule mchezo wa kwanza ugenini, sisi ndio muhimu zaidi kuliko wa nyumbani. Nataka tukashinde kule ili tu motivate watu wengine waone kwamba inawezekana kushinda ugenini.